Hey wadau, mnasemaje vipi? It's how, yeah? Good morning, good evening, whenever you are tuning in. This is Alex I, Alex I Media. We welcome you to this particular segment ya leo. Mazeni Friday, yani in Kenya ni sherehe. Yeah? Wanasema Friday kila kitu huisha mapema. But we thank God for this far ametufikisha. And I want to thank my support base that is growing in the US. Nimeona at least I have a 25% view kwa ile YouTube studio inanionyesha my consumption ya watu kutoka US ina increase pole pole. Big up man, respect. This week pia nimeona support base ya people of Kenya, my land, my home country, yani kijana wa home ina increase. Big up yourself man, wale ambao wana support hii content na wana believe kwa huyu kijana wa mashinani, kijana ambaye amejua town juzi, ana navigate pole pole tu and with time tutafika pale juu. So I have this experience I need to share. My experience visiting Uganda, Uganda, the land of M7, the land of Waragi, the land of Bobi Wine. Mnajua Bobi Wine, the ghetto president mwenyewe, le president Maliptowe, maneno kama hayo. Yenyewe mwenyewe alijitangaza yeye kuwa ni president wa ghetto na ako na currency yake na kadhalika. He has tried several times to be the president of Uganda baada ya Kizza Besigye kuchoka. Unajua Kizza Besigye amepigwa vita. He was a personal doctor of M7 himself. Na tuliambiwa initially alikuanga very handsome, but kipigo na kichapo amepigwa saa hizi hata hakai vizuri. So he has given the mantle to Bobi Wine. So Uganda is a good country, is a land of potential, especially in terms of agricultural potentiality. Unapata kwamba they grow a lot of bananas, they near the Lake Victoria. Yeah, you remember during our days tukisoma history tulikuwa tunaambiwa the Buganda Kingdom borders Lake Victoria. Na the Buganda Kingdom was one of the strongest kingdom in the 19th century, na unapata it extended its control over the Lake Victoria and even other areas. The staple food yao inakuanga bananas, but venye nilivisit huko, my boy Anaclet mwenyewe anaweza kumbuka, my boy Devi, my boy Musokile mwenyewe, and many others, wenye tulikuwa tunajiita wazee wa kaya, wazee ambao walikuwa wamekomaa. Tulikuwa tunakaa backbench huko nyuma kabisa. Unapata kwamba when I visited that particular place, the first place to land ilikuwa inaitwa Kampala. But before that, tukitembea on our bus trip tulifika Jinja, tukapita Tororo and many others. But something that was notable ilikuwa whenever gari ingesimama kulikuwa na hawa jamaa walikuwa wanakuja na nyama, na nyama yao ni kubwa, Very big. You could not compare it to ati ni kuku wa Kenya. So tulikuwa tunaambiwa juzi ati kwamba whatever we were eating, it was not a bird, haikuwa kuku, ati ilikuwa ule mnyama mwenye anakuanga kwa bendera ya Uganda. Surely, hey, wajamaa. But I don't think if it's true, but we ate a lot of them. Yeah, zinakuja zinauzwa. And the first shock ilikuwa pale kwa border, when we were exchanging Our currency, Kenyan currency to Ugandan currency. I had an Equity account, bank, and I remember for the first time I became a millionaire in Uganda. Because when we exchanged money, the exchange rate was up at 1 shillings, Kenyan shilling was about 27 shillings. Na venye tulienda, now that Uganda we also have banks, Equity Bank. So when I went to check up in my Equity Bank, I found I am a millionaire bwana. Eh? When I was in Uganda, I used to eat expensively bwana. My breakfast would cost about 35,000 eh? Ugandan shillings. 35,000 Ugandan shillings. Mm? And then my boy Anaclet can attest to this. Eh? I went and bought some clothes, yeah, hapo downtown ya Kampala, karibu na hii stadium yenye iko karibu na Mukwano Street. Yeah. Nilinunua t-shirt moja hapo safi sana. I was very rich. Usinione tu saa hizi nimesota. Yeah, I bought a shirt at 14,000. Wewe unaweza nunua shati ya 14,000? Hey, usicheze na mimi bwana. 14,000. Eh? Ugandan shillings. Ay. Then tukakuwa pale Uganda kidogo, Kampala. Ilikuwa very fine. Tukapoteleana na we were two of us with my boy Anaclet. Tukapoteleana hapo, so tukabaki tumesimama hapo Mukwano Street tunangojana, because that was our landmark. It was our first visit to Uganda actually. Then we proceeded to a place known as Mbarara. Mbarara. Yeah, ukiwa Mbarara ni karibu na boda ya Rwanda na Uganda. On the other side kuna milima tu hapa Mbarara. On the other side unaona Rwanda, on this other side unaona Mbarara. And Mbarara is the hometown of M7. So kufika kule there is a lot that transpired. Eh? Kulikuwa na by that particular time tulikuwa tunasikianga tu hizi myth kuhusu Ugandan ladies, how they are submissive and the likes. Huko ndio tuliona, and that is the rural Uganda. Ndani ndani kabisa, huko ndani kabisa kwenyewe. That is where we experienced the first hand submissiveness of the Ugandan ladies. So we went somewhere, mtu anakuserve bwana. Hey, I remember there was this day tuliamka mapema, tukaletewa katongo. A mixture, groundnuts and milk together with the banana that had been boiled. My friend, hey, chai ya Uganda ni konko mazee. Yeah, you just taste the milk. You taste the milk. Wachana na hii ya Kenya bwana, unaenda kwa hoteli ni kama wanarusha maziwa kwa chai. Yaani ibadilishe tu rangi hivi and then inaitwa chai. But ya Uganda it was deep. It was concentrated with milk. My friend, ukikunywa tu hivi unamalizana nayo. And then make a mistake of asking for menu. Unajua huko kulikuwa sasa rule, uulize menu ya kuku, eh? Na uletewe na bananas. My friend, utakula ushibe. So on the side ya Mulo, unajua watu watashangaa, kwa nini na comment tu kuhusu Mulo? On that particular side, upande huo ilikuwa safi sana. I remember even the climate was fine. Tunaambiwa kwamba Uganda is the only country that receives rainfall across the year. Eh? The people are very friendly.
Very, very friendly. Watu wa Uganda. But the only thing yenye nilishangaa huko, they associate everyone from Kenya to be a Kikuyu. Sikuwa najua kwa sababu gani. So ungeenda mahali useme I am a Kenyan, wanasema are you a Kikuyu? Alafu unamwambia no, I'm just a Kenyan. It's like they fear, they have, I don't know if they fear the Kikuyu or whatever, but ukimwambia tu you are from Kenya, they quickly associate you to be a Kikuyu. But tulikula bwana, tulikula. Kama unafikiri nadanganya, down the comment section. Anaclet, ebu waambie venye kulikuwa. And hiyo ilikuwa which year was that? Kitambo kidogo, yeah. And I would recommend anyone mwenye anataka kusettle. Maisha ikikuchosha Kenya, just move to Uganda. Uganda, the land of plenty. And I'm told we have Kenyans who have settled there. Many of them. Land is very cheap. You can buy. When we had COVID-19, mulikuwa mnaona wajamaa walikuwa na cross over to Uganda, wanaweka mafuta, ama wakati dola ilikuwa inatusumbua, watu walikuwa na cross down huko, wanaenda wanaweka fuel, wakishaweka fuel wanarudi Kenya, which was very cheap by that particular time. But right now naona it's almost the same because the barrel is being sold in Kenyan shillings or being bought in Kenyan shillings. So the experience is enormous. The experience is big. Wajamaa, let us tour, tutembee tuone how these areas looks like. But big up yourself, man. Big up everyone who has been listening to my content. My new viewership from USA, big up. Last month, the last 28 days, mmefanya ile kitu, you are at 22%, and I know this month mtagonga up to 50%. Thank you everyone, and this has been your boy Alex I. Until next time, adios.